Yesu Kaso ni mjumbe msina Mulungu adineka wowo nilombe ili nipate kusikira ilagho kufuma kwake. Mulungu uya moyo matuku ghose akuneka chavucha, adineka tuku ivishi sena ja njumwa nipate kusikira kufuma kwako. Tumia sa chombo chako upate kughora na vana vako. Dalomba agho kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi vakundwa, ituku ja linu dichashoma chuo cha Isaya 43 kifungu cha 18 na cha 19. Ndichashoma: Uwo Bwana wagamba, "Msakekumbuka hata msakitale malagho gha kala. Olenyi navyabonye ilagho ivishi jazoya kubonyeka, nde muvejibona?" Linu nakunda dizungumije malagho aihu ya kuzighana malagho ghiko imbiri. Na chongo cha ilagho ni disakekumbuka angu disakegitala agho gha kala. Isi venyi sa vadamu angu sa Vakristo, davidia malagho mengi, na malagho agho dikazidi kugifikiria na kugizighana, ghavedibonya dipate kukaiya kula na lukundo lwa Mulungu, ghavedishekeria dipate hata na kutatizika kwa maisha ghedu gha kiroho na maisha gha kawaida. Iji kwandila kukumbuka gha kala na kugitala, kwapata wasi, kwapata na kukana kuvamu, vamu vyachikanyika ngolo, vamu vyavavirika, hata na zaidi ya ghose kusova isubirio. Mlodi Isaya wavikumbusha vana va Israeli kwamba Bwana wokoka vui kubonya malagho mavishi. Ghamu agha dikodomere kugibonya, na ghamu gheko imbiri wavakunda ugibonya. Na agha malagho kushabonyeka mpaka isi disighe kutala agho ghiidie na agho ghiko gha kala. Maanake malagho ghamu gha kala sa Vakristo avenyi kwa ngolo redu, ndegheditesia, sina pia ndeghevediagha andu angi. Sa Vakristo, dave kana kutatizika ndani ya ndoa redu, kwa biashara, kwa maisha ya kawaida, kwa vundu uvotala agho marazi ghiseko gha faida andu angi. Na angu davendela kugitala, basi diakaiya davekiza, angu diaka vigosi va kiroho. Kutala malagho gha kala, sa kwa mfano, iji kwaidana na mwanyongo mwachumbana, kulemwa kufya vugholo, kudaka kwavitala agho gha kala. Kwa dave volo kwamba ditale dizighane agha ghiko mavishi, agha ghiko imbiri kodu, ghipate kuditesia. Na iji daendela kutala kuzighana agha ghiko imbiri kodu, basi Mulungu wavendafungua chia. Waghora kwa ilagho jake kwamba uchabonya ilagho ivishi, uchafungua chia cha kreti, na andani ya iyo chia kuchafumirika meda ichafunya machi. Kwa hivyo mwandu, haijalishi kwavedidia malagho ghamu kulemere namna gani, kusakeghizighana, kusakegitala, angu dekona Mulungu uchafungua chia aho andu kukurie. Mulungu uchafunya machi andu kusene machi. Mulungu uchafunya isubirio andu isubirio jasobeka. Kwa vakundwa isetale agho gha kala, dipate kuzighana agha ghiko imbiri kodu. Paulo kwa Vafilipi mnyango wa 3, mnyango wa 14, Paulo aghora kwamba natala maza rose kukaye hasara, na nimoni navezighana agha ghiko imbiri. Kwa vakundwa agho ghose ghidie, isakegitala sana. Maanake ghamu iji kwazidi kugihulika na kugibonya, ghakuchikanya ngolo, ghakusobesha isubirio, ghakusobesha ndighi, na kwachangia kututenya. Paulo oreko ni mundu wabonya maza mbaha. Rimu maza rimu ryakunda vavira ikanisa. Lakini ro rose kwamba warizighana, ukaghora kwamba wavezighana Kristo uwo uko ndighi ra kukia na ndighi raira ra kala na kala. Kwa vakundwa, endela kumsubiria u Kristo, dizighane agha ghiko imbiri, maanake by the end of the day, ghose dikundikana davegibonya, dikaiye davezighana msalabenyi, huko daho dichapata kirungu chibikilwe imbiri kodu, kila umu kwa ituku jake. Chavu chenyi kilombe. Mulungu dakuneka chavucha na kukuitisha kudineka kusikira ilagho jako, na kuvoya Bwana kupate kudineka roho yako mweli imtesi upate kuleva gha kala na kukumbuka kwamba kukoreche au ulimwengu kwa vundu wa maisha ghedu isi, na bado ipate kukununga oho kukwaira ja kala na kala. Nalomba agho kwa Yesu Kristo Bwana wetu.